Na nasema hivi kwa sababu tumefunzwa na hawa watumishi wa Mungu kwamba Mkristo akiingia leo, hata wale waliingia zamani wote wanakuwa sawasawa. Kwa hivyo sisi ni viongozi wa dhati kwako, na tunataka kukuhakikishia kwamba tulikaa baada ya uchaguzi na hata tukaja kwako ukatupokea na tukasema sisi tunakuunga mkono, na hatukukuunga mkono kwa sababu kama vile watu wengine walisema kwa sababu yetu wenyewe. Tulikuunga mkono kwa sababu ya jamii hii ya Wakamba, kwa sababu tuliona, kwa sababu ya siasa za mwana waitu, mtoto wetu, tumepotea. Nasema hivi kwa sababu kwa miaka 10 jamii hii imekuwa katika upande wa upinzani, na ni kwa sababu ya hizo siasa za mtoto wetu. Tuko hapa kukuambia kwamba Kenya hii na Ukambani hii tunataka kumaliza siasa za mtoto wetu. Tufuate siasa za kiongozi yule amechaguliwa na watu wengine wote na Mungu, kwa sababu tumeambiwa ni kupitia kwa maombi ndio ulichaguliwa. Kwa hivyo I can say without any fear of contradiction, Your Excellency, that community hii imeiba, haitaki mambo ya huyu ni mtoto wetu. Kutoka leo tunataka mambo ya viongozi wa Kenya. Na ndio sababu, Your Excellency, wakati maandamano ilitangazwa, tulienda kwa redio, tulienda kwa press conference, tukaambia Wakamba msishiriki katika hayo maandamano. Na nataka kukuhakikishia kwamba zote tumekataa mambo ya maandamano, na sote tumesema siasa za mtoto wetu tuache, tuseme rais wetu ni Dr. Ruto. Wale wanasema hivyo makofi, mkono juu. Wale wanasema kiongozi wetu ni Rais Ruto, mkono juu. Na bila shaka na naibu wake Rigathi Gachagua. Mwisho, Your Excellency, sisi tuna mambo ambao imetajwa na hasa na Archbishop wetu Ndambuki, na pia mbunge wa Machakos, na pia mbunge wa Kitui East. Shida yetu ni maji. Kitumalizia hiyo, kwa miaka 10 tumekuwa upinzani. Tunataka kuambia miaka hii 5 na ingine 5 tutakuwa ndani ya serikali na wewe.